Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika ile hadithi mzuri ya Sayyiduna Abu Huraira, Mtume amesema innal mar'ata tuqbilu fi surati shaytanin wa tudbiru fi surati shaytan. Mwanamke akikupa uso namna hii, anakupa uso katika sura ya shaytan. Yeye si shaytan ha? Lakini anaandamwa na shaytan. Kwa hiyo kuna shaytan wakati ule huwa yuwa kuingia wewe. Inna shaytana yajri min ibni adama majra dami, anakuzurura shaytan kama damu inavyokuzunguka katika mwili. Ana uwezo wa kukutatiza na kukutilia fitna na kukuchanganya. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyasema maneno haya siku alipokuwa akimsindikiza mkewe. Amsindikiza mkewe njiani katika giza, katokea masahaba wawili. Wakamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwafuatana na mwanamke, na hawajajua ni mke wa Mtume. Na mwenyewe alikuwa amejiachilia kidogo, yani hakujifunika uso nini, sababu yuko na mumewe na ni kwenye giza. Kukitokea masahaba wawili akajifunika finika, wale masahaba wakaona, tumemtatiza Mtume sisi. Ziko fikra hizo, tusingepita njia hii. Huenda wangeliingiwa na fikra mbaya, shetani angeliwaingia awaambie, mmemwona mtume wenu leo? Mmemwona? Alikuwa yarusha mistari. Mtume sallallahu alaihi wasallam walipopita wale mabwana akawaita, akamwambia, hey, ala rislikuma, ngojeni ngojeni, njoni njoni. Kisha akamwambia, innaha Safia bintu Huyayyin, mwangalieni ni mke wangu Sofia huyu. Akamwambia haya. Wakaanza, ya Rasulullah, hatuna shaka na wewe, sisi twakuamini bana Rasulullah, mbona una? Mtume akamwambia, la, hapa masala si ya kuaminiana, masala hapa ni sheitani. Masala hapa nani? Sheitani. Sheitani ataingia baadaye awatietie maneno na fikra katika moyo mpaka mkose uaminifu wa kumwamini mtume wenu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa muangalieni ni mke wangu. Kisha hakuambia tu ni Sofia, amemtajia mpaka jina la babake. Maana yake wasije kaondoka pia akasema ni Sofia mwingine. Ni Sofia mke wangu bintu Huyayyin. Kwa sababu sheitani ana kazi kubwa anaweza kuifanya akakutia wasiwasi. Sasa yule mwanamke anapotoka nyumbani huandamwa na sheitani. Katika hadithi hii ya sahihi ya Abu Huraira iliyopokea na Imam Muslim na maimamu wengine, mwanamke sheitani ikiwa yamfuata wewe ukielekeana naye namna hii, huwa yule sheitani yaifanya ile kazi yake, na akikupa mgongo pia yule mwanamke bado ile sheitani yaendelea kazi yake, mfuate mfuate mfuate, usikubali. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, basi yoyote katika nyinyi ambaye ataona kitu nje kimbabaishe, watembea ukakutana na mwanamke akakuzuzua mpaka ukahisi mzunguko wako wa damu katika mwili pia umechafuka, damu haiendi tena vizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatupa njia akasema, falyati ahlahu, rudi nyumbani kwa mke wako, fa inna dhalika yaruddu ma fi nafsihi, hiyo itakuondoshea ile dhiki na kero ambayo ulikuwa umeipata katika moyo iliyosababishwa na ule mwanamke wa barabarani. Yani Mtume anatubainishia kuwa sisi tuna matamanio na tunapotembea barabarani tunaweza tukaona macho yetu yakazuzuka, yakafanya mwili na akili zote zikachanganyikana. Tukiona namna hiyo tusibabaike, matamanio yetu tuyaregeshe wapi? Nyumbani kwa wake zetu wa halali. Ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyotufundisha, na mimi naamini sote twaona. Sasa swali pia zuri kwa wale ambao huwa hawataki kuoa, wakiona wao huenda wapi? Ikiwa Mtume ametuambia ukiona rudi nyumbani kwa nani? Kwa mke wako wa halali. Huyo mke wewe humtaki, ukiona wenda wapi?